You can say no to a rich guy.
I can't marry somebody just based off the money. What if the money perishes? Or there's no more money?
Thank you.
You understand?
Thank you.
But if we have the values, we can build a home.
Mwanamke yeye hafai kufanya kitu chochote kwenye familia, anafaa asikize kile ambacho mwanaume anasema. Anafaa kuwa submissive, yes, lakini si to an extent ya kwamba mwanamke hana sauti.
That's a big one.
Oh, habari gani? Hello, good evening, good afternoon, good morning.
Habari njema.
Whatever time, we ile time una watch, good yako ichukue. So welcome back to this episode 56, I think. Yeah.
Tena mmesonga.
Tumesonga, tulikuwa 50, tunafaa tuwe na wenzi.
Congratulations.
Nakumbuka hiyo kitu tulikuwa tumeweka.
Remember, where is your spouse?
Ha?
Where is your spouse?
Ilikuwa episode 50, tutaweka.
So where is your spouse?
Acha tuweke 100.
Okay.
Acha tuweke 100, 100 tutaka kuifanya live kabisa. Iwe kama.
By the way, okay, let me not cut you short. Niendelee.
Niendelea, ongea.
You're speaking on the live, nilikuwa nataka kusema like nataka tuweke goal maybe on the subscribers or something big on the podcast, maybe episode 100 ama tukifikisha a certain number of subs. We do a live show and then we call our fan base tukuje to have a good time, you understand?
Kwanza tuifanya nje.
Yeah.
Exactly.
Hiyo inafaa kuwa 100, tufike tu 100.
100 episodes, right?
100 episodes, yeah.
Alafu tufanye live show.
Yeah.
To interact na watu wetu pale, it will be a very good experience.
Tuwe na pahali kwa tuweza ulizana maswali ni.
Ndevu zangu zitakuwa zimekuwa kubwa kidogo.
Oh, sure.
Waziona hizi ndevu?
Wekea mbolea, wekea mbolea.
Yeah, bro. Ungetaja leo, bro. Ni kama hauna, bro.
Ndio hizi zaja bro.
Ndevu zitakuwa zimekuwa kubwa.
Zaja man. Unaona nimeanza kushikashika sasa.
Ay, ay, ay.
Kitambo nilikuwa sishiki, sasa inaweza.
Ungerewa paka. Wanja, lakini uko sawa.
Mi niko fiti.
Ni kitambo tukuone.
Nilikuwa nimewamiss, ni kitambo, but I'm back, guys. Niliwaambia whenever I'm around I'll be here.
Okay.
And thank God nimewapata bado mnaendelea mnasonga. And the consistency,
Tunaendelea. Iko vizuri. Ni ngumu lakini Bwana anasaidia.
keep going, keep going. Si ndio?
Anjoma ameanza.
How have you been?
Oh, I've been good. I'm good.
Wanja umeanza?
Yaani uko na maneno siku hizi.
Oh, nikusalimia tu.
Yeah, okay. Ni vizuri.
Mrelax.
Mimi niko poa. Yeah.
Oh.
Kilifian Kida, the one and only. I'm back after 2 months of michakato ya hapa na pale.
Si michakato, bro. So, sema chenye unafanya si kazi. Mchakato ni wewe unafanya kazi.
Mbona wachoma bro?
Sema ukweli.
Yeah, nimekuwa nje kidogo, nimekuwa nje ya nchi kidogo kwa miezi miwili. I'm back on set, tunakutana tena manze.
Okay.
Si ndio?
By the way, ngoja ngoja, kuna kitu hapa katika ile michakato yangu. I think I want to share with the viewers. Guys, this is serious. This is very serious.
Okay.
Note this down. The pain of today, the pain of today,
Uchungu wa leo.
the pain of today is the victory of tomorrow.
Maumivu ya leo ni ushindi wa kesho.
The pain of today is the victory of tomorrow. And what hurts you today is what will make you stronger tomorrow. If you want to be strong, learn how to fight alone.
Sure.
And once you carry your own water, Wanja, you will know the value of every drop.
Why does it feel like I'm henga msikilizaji type of thing? Kwani tuko patanisho nini?
I'm back with wisdom. This is wisdom. So stay focused, manze.
Tukapata.
Unajua mbona nimesema hii kitu bro?
Very though, yeah.
Wajua sahihi manze, vitu vingi vimetuattack manze katika huu ulimwengu wa sasa. Hii generation yetu tumekuwa attacked sana na mambo mengi, life inatulemea, dini inatukandamiza, mapenzi, pesa, yani shida ni nyingi zimejaa,
Yeah.
Pesa. Tuweke tu
pesa. So
Pesa.
pesa.
you just have to, if you want to be strong, you just have to stay focused.
Pesa inatukandamiza zaidi.
Usikate tamaa manze, everything will add up.
Before you endelea, Bring it up.
Lakini unafanya na hang, lakini si kila kitu kinahitaji ndio.
Lakini,
Now, what if you say no to everything in life?
What do you mean?
To not everything actually, to most of everything.
To that guy. Eh.
Ama nimekosea, most of everything.
Hey! So you not my dream guy. What do you mean?
Where?
Nataka niseme no mpaka kwa
The guy I've been praying for the whole of my life. I say no.
that rich guy.
Are you kidding me?
Like what I'm trying to mean is, not everything in life requires a yes.
Eh. Eh.
Yeah, there's that one thing that maybe If you say no, it will take you to another level or something bigger.
Mm-hmm. I understand.
Are you getting my point?
I'm getting it.
Harry.
Yeah.
I'm getting it. Lakini sasa shida nataka kujua, I say no to what?
You're getting it.
What are these things?
What exactly?
Give us examples of these things because
Yani ni kitu gani hichi niseme no? Unajua kusema no si kila kitu.
right? Mungu akisema, "Ah, basi kesho ni siku yako na kubariki," useme no.
Siwezi sema no kwa chakula. No, hapana.
Of course, bro, huwezi mwambia Mungu no.
So
So, yani mimi nimetangulia kusema haya maisha yako na changamoto nyingi sana.
give us an instance maybe.
Na katika hizi changamoto ambazo sisi twapitia, wengi wetu huwa tunazipitia kupitia watu. Unanielewa? Kupitia peer pressure, kupitia vile vitu ambavyo tunaviona. Unajua unaweza kuwa kuna mentor wako, kuna mtu ambaye wewe unamwangalia kama kioo chako, sijui kama unanielewa. So kuna vitu vingine yani ndo vikunyoke. Nakumbuka nimesema hapa, if you want to be strong, learn how to fight alone. And if you want to know, like, if you carry your own water, you'll know the value of every drop.
Value of every drop. I'd like to defer a little bit on your point of you have to know how to fight alone. Because, guys, let's agree, eh? Life is tough.
Yeah.
Agreed?
Agreed.
Agreed. Life is tough. Hey, wacha una la kusema.
I agree 700%.
I know you're on my side. I know. I know for sure.
Yes, I am your
Life is tough. And one thing I've come to realize or I've come to appreciate as I grow is community.
Exactly.
Community is one thing that I've really come to appreciate because kitambo we were just told, hey, be alone, walk alone, fight alone, work alone, do that alone, alone, alone. But as I grow, I'm like, ah, I can't do this alone. Remember, okay, let me give my own personal experience about this alone and not alone thing. I feel like now it's important to have community, like a good community of friends.
Try to mix English and Kiswahili, eh? Because our viewers are
Okay, guys. But guys, back at
we have
Unakoroga mada bwana.
tuna
a large number of viewers from, yeah.
subtitles, subtitles, madam, subtitles.
Tuko na viewers wa kila aina,
Yeah.
Subtitles, but it's fine.
so wachanganye.
Acha viewers, kuna host hapa pia anatatizika.
Tuko na host pia wanatatizika.
Oh, okay. Kwa sababu ya hiyo. Lakini nikileta Kiswahili haitakam, lakini you understand?
Endelea Wanja. I know, endelea Kizungu.
Continue, yes, it
Kizungu nakujua ndo
Itakam.
is very strong.
yuko comfortable sana na Kizungu.
Yeah, I know.
Itatoka strong point Kizungu.
Exactly. So this is my point.
Thank you.
Kizungu inafanya mtu anaelewa, ina give life.
Ina give. Yani it has something.
Wewe utasahau point yako wewe, ongea.
Kuna vitu vingine si vya Kiswahili. Kuna vitu vingine si vya Kiswahili.
Check, atasahau point, mwache ongee.
Pole bwana.
Alafu nitamrudisha pale kama
Lakini rudi sasa.
let me digress. So this is it.
Lakini sijakubali hivi HARRY kabisa.
Hii mara kama ya 100 tunafanya hivyo.
So nasema
It's nice. Ah.
Hivi bro.
bro,
Bro.
Sasa tufanye vipi?
ni hivyo. So tunasema kwa hivyo unasemaje?
Kama hivi.
Mimi ni wa jinsia
Bro.
Nikifanya hivi nitakuwa nimekuwa masculine.
nyingine. Kwa hivyo mimi ni wa jinsia nyingine, kwa hivyo najaribu kusema hivyo.
Uli left bro.
Achana na huyu. Toxic masculinity. So my point, ladies and gents, nilikuwa nasema hivi. Tumekuzwa to, as in we've been conditioned to think that being alone is the best place to be.
Yeah.
Tuna hata shule tulikuwa tunaambiwa, if you want to walk, walk alone. Sijui groups will take you nowhere. And sijui blah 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 blah. But as I grow up, I'm realizing that we need community around us. We need a good group of friends. Hata kama si group like one or two.
Can I just interfere before you complete your point?
Okay.
Because I think you're diverting from whatever I've just said. Eh?
Okay.
My point was not eti usikuwe na communal relationship. What I'm trying to say is, if you want to be strong, because unajua just give me time to elaborate myself.
But why do you have to be strong? That is the point. Why do I have to be Goliath?
Just allow me to elaborate myself. Eh?
Goliath was just feeling bwana.
Skia kenye nasema Wanja.
Okay.
You know, if you
Goliath sijui ametokea wapi.
keep on depending working with people, like for example, assuming tuchukue tu hiyo point ya group discussion umeileta.
Yes.
You are in a school premises, you are working maybe on some math. So a real example, nilipokuwa high school tulikuwa na math hour kwa siku zilikuwa tatu, I think. So like in every math hour lazima uingie group discussion. So assuming sasa mimi kila time nikienda kwa group discussion kuna topic imepangwa ya group discussion, lakini mimi kuna topic ambayo sielewi myself personal. Will I get to know this topic kama nitakuwa nategemea group discussion yenye nikifika pale kuna topic ishapangwa? So mimi nikifika pale I have to do whatever is supposed to be done there. But I have my own weaknesses and I should handle them. So if I want to be strong, stronger, I should learn how to fight alone without eliminating my...
I get it. Now
You're getting the...
we're on the same track.
Thank you.
Kwa sababu mimi nilikuwa nimeelewa kwamba umesema if you want to be strong you have to walk alone. And guys, okay, you learn to fight alone.
No, not you have to learn to fight alone.
Okay.
Don't fight alone. Just learn to fight alone. So you will be independent.
Just learn to fight alone. So kama kumetokea kitu yoyote yenye, yeah.
Yes. You can just depend on yourself.
Guys, adulting is a scam. You have to fight. Imagine. You have to grow up to fight.
Exactly. Exactly.
And I grew up to fight all these
That's
Adulting is a scam.
years.
So what you so unajaribu kusema tu situbaki vijana basi.
All these years I was growing up to fight. Right?
Wallahi, lakini hii miaka venye inaenda mazee ni dukutu ehe.
Let's be forever young. Come on. Imagine you're growing up to fight. Not to live, to fight. Life is not so unfair.
So unaona sasa yuko kama kijana hauna bills nyingi, hauna majukumu mengi, so fight yako iko kidogo. Lakini venye unajaribu kusonga, when you get married, sasa una fight
I am telling you.
Was marriage necessary, bro? Wewe lakini hupendi ndoa, bro.
Huh? Bro, napenda. Napenda bro. I'm planning to get married.
How soon?
Like maybe
Success, bro, success. Tuadd tu kwa group, usiogope.
How soon?
kwa group ya mchango. I don't do that.
Eh, tuadd tu. Siogope, bro.
Ati how soon? Like in the next 6 years or
6 months?
Ah, bro. Wewe uko serious.
si bora una plan.
Okay. Scrap off the name soon.
Niondoe soon.
Oh, no, soon. Let's work with 6 years.
So kijana, hebu endelea na yako, sije kuelewa.
Lakini sasa back to this thing. Now what if you just say no?
Okay.
What if you just say no? Maybe to overwork, to injustice, to manipulation, the status quo.
So I think the world could be a better place.
Eh.
But I think people say yes to some things because they want to survive.
I think. Right.
Na pia watu wengine wanasema yes kwa sababu wanataka kubelong to a certain group. Kwa sababu ukisema no bro, hapa tutakutenga. Naelewa. So watu wameishi hivyo kwa ukiambiwa kitu ndio. Ndio kusema no bro.
You are taking me to
Ni
Kuna vitu vingine.
another.
ngumu, ni ngumu.
You are taking me to a point, Harry, that hii life ya sahii, yes, you just have to work on it in a way that inakufavor, but pia you have to know what is the consequence or what are the consequences of me saying yes in this thing. Assuming our brothers zetu wenye wanafanya sim 2 for money. Apologies.
We had baby boy.
Guys, so the views expressed in this show do not reflect
Disclaimer.
and are fully owned by.
No, I'm not saying they are bad.
Okay.
I get it, I get it.
I'm trying to explain something.
We get it.
Okay.
We get it.
Napenda vile hii lugha ya podcast leo imechange, yani to English.
Right.
Wah, jamaa, yenyewe kuna growth.
It's the sun is, it's the sun is, it's the sun is. Trust and believe.
Wacha nitoe turudi kwa Kiswahili.
We ba, bro. So imagine these brothers of ours wenye wanafanya sim 2.
Don't call them brothers.
Okay, asante wahitaji, bro.
This thing is controversial.
Oh wow.
Just say those guys.
Those guys.
Those guys, they do sim 2 for money.
Right.
They walikaa chini and they were like, "Guy, hii maisha ni ngumu. What will I do? I can sell my whatever.
Same.
Yeah.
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 So I just have to survive.
You know.
Yeah.
I need money. I need a big car. I need a good house. So I'll just sell this thing, man." Do you think that hata kama amefanya hiyo kitu ndo asurvive, do you think ana survive akifurahia?
But ana survive.
Ndo nakuuliza, what are the consequences of sim 2?
Surviving is winning.
Franklin, everything else is BS. Everything else is BS.
So you guys are supporting that thing?
Surviving is winning. No.
Not really. We ilikuwa tu meme.
Mtatoa mbio hapa.
Ilikuwa tu meme bro. Tunaangalia tu meme sisi.
The point
I love how we get TikTok language so well.
Yeah.
is, what are the consequences of what you have accepted to sell that SIM to, brother of mine?
I get you.
They are buying it every night, eh? You get dollars, man.
Hey, that bang was too hard.
You get dollars, right? You have a big car, a GLE, whatever.
Gosh.
Eh? Audi, eh?
And all those.
Machine kubwa kubwa, 4x4.
Kwa sababu ya lakini so
Okay.
Lakini unainama, bro, una bend. Alafu unajua iko na consequences mbaya, bro. What if you just say no and you just
Okay. Okay.
Nanoga nasira masee yani.
Tusiwaingilie.
Can I start?
Start.
Hata mi siwaingi.
Nanoga nasira jamani.
Listen. Oh, no, I get you though. But okay. How about attacking the problem from the root? Because I feel like that is an effect of something that is happening.
Like what exactly?
For example, the system is designed to make us poor. Unajua hivyo?
Ndo maana tukasema, what if you just say no to the status quo? What is status quo? The norm.
How do you explain it?
The norm of society.
Exactly.
What people be unanimulika bro. Malamano one kama are nikine naye. Status quo.
Chonya. Chonyi kuna shida bro, chonyi.
Sawa, Jeff Koinange.
Pole tu chonyi bro.
Chonyi ugali bro.
Now I know. I didn't know. Now I know.
Hata kala ugali bro, si vivyo.
You don't look like one, by the way.
Tulia. Yeah, sikai, si ndio?
Una give mtu wa Murima. Una give Njoroge.
Ah, wachoma, wachoma, lakini
I give ugali. Okay, ugali.
Hata mama.
wewe sikai kwa mchonyi ugali mimi. Sikai kwa expensive.
No fine.
Ugive mchonyi.
Na mbona nakaa kwa mrima mrima?
Una give Kimani. Una give.
Eh, bro, bro. Kimani kabisa. I was explaining status quo.
Okay,
Status quo is what the society believe is right.
the norm.
Yeah?
Yeah.
What the normality of our life.
Au venye tumekuwa
How we've been
Tunajua kwamba mimi
tukiamini.
conditioned to believe.
like kwa society tunaamini kwamba bana, kwa mfano, okay, naweza taja specific tribe kutoa example.
No, wahala, we are one.
Ni sawa kama iko ni example nzuri.
Kwa mfano kuna Wakalenjin though sahii wameanza kutoka. Wakalenjin wako na ile belief ya kwamba mimi mwanaume ambaye nimeenda jandoni, kijana nilienda jandoni, sifai kuitwa kijana. So yani haitwi, ukimuita kijana ni tusi kubwa sana ambaye anaweza kukupiga mpaka akakuua.
Nafaa kuitwa? Yo.
Uelewa?
Okay.
So society yao inaamini kwamba kila kijana ambaye ameenda jandoni hafai kuitwa kijana, maanake kijana kwao ni mtu ambaye hajatahiriwa. So tukienda sasa, tukitaka sasa go against the status quo, now we will wanafaa waelimishwe wajue kwamba kijana ni neno la Kiswahili linalomaanisha mtu wa umri fulani mpaka fulani. Unaelewa? Unanielewa point yangu?
Na tunakuget.
No problem.
Kuna societies kama ambazo wanaamini kwamba mwanamke yeye hafai kufanya kitu chochote kwenye familia, anafaa asikize kile ambacho mwanaume anasema.
Yeah, anafaa kuwa submission.
Patriarchal society, yeah. Anafaa kuwa submissive, yes, lakini si to an extent ya kwamba mwanamke hana sauti katika familia, hana chochote cha kuongea.
That's a big one.
So we just have to do away with that. Like we just have to get rid of that. We just say no to it and we start. Kizungu jamaa chanipotea, nimeongea sana. Mnanielewa jamaa?
Tumekupata.
Si tumekuget bro kabisa, mimi nimekuelewa.
Sijui audience, lakini sisi hatuna shida na wewe.
Sisi tumekupata. Wenye watakuangalia tu hatutaongelea, lakini mimi nimekuelewa upande wangu.
Okay.
That's it. People believe that no is a small word.
Okay. Can I add something there?
You are very welcome.
Okay. Thank you. So, nilikuwa nasema kuhusu attacking the problem from the what not, from the root. But also, okay, saying no, I support your point kabisa, 100%, stand 10 toes.
Thank you, thank you, thank you.
But again, my problem is, let's look at the effects of saying no. People say yes, not because they want to say yes, or not because they see the benefits of saying yes, but they're protecting themselves. You understand? For example, let me use the famous examples of the Gen Zs in June. In June, tulikuwa tuna fight a lot of things, which would have simply said yes. Okay, sign that bill, fine. We are fine with it. But what are the effects of saying no? What happened? Death, demos, businesses were banned, right? The effect. So people...
So what do you think? No, hata usiendelee. Let me just cut you short with a question. Did that no bring something good
That's not it, yes, it exactly.
at the end of it?
Let me cook. It brought something good, but at a cost.
Of course. Nothing comes without a cause.
Exactly. But look at the. It's easy to say so because you are not one of the whatever. Imagine it was your brother or your sister or somebody close to you.
One thing, even Jesus died for us. So we can't.
But that's Jesus. But that was the plan of God. God knew this thing from the
Let me tell you one thing. They say,
Hiyo ilikuwa scripted bwana.
beginning.
skia, skia Harry.
Exactly.
Let me tell you one thing.
It's a movie.
Yes.
You know what I'm saying?
Ilikuwa scripted from the word go.
Nyinyi watu, sikiza nikwambie kitu kimoja Harry.
It was meant to happen.
Alikuwa anajua atakuja na atadedi.
Harry,
Yaani
And he will rise.
amani.
Imagine he rose.
yes.
What
Yes.
Ngoja,
Hiyo
about the brother
ngoja, ngoja.
ilikuwa kila kitu ilikuwa imepangwa.
Amani, wanasema amani
Na atapaa.
Haiji.
haiji bila
You're right.
Ila kwa nchi ya upanga.
yes.
Ni sawa.
Now sikiza nikwambie kitu kimoja. Katika kila mahali kwenye kunahitajika ukombozi, lazima damu imwagike.
Okay.
Kwa sababu gani? Okay, mimi I'm not a politician, I don't like politics myself, but allow me to speak kidogo on this topic, eh? Bro, ile nimezoea kuita bro.
Usijali.
Ni bro huyu. Acha ni bro.
I'm in.
Hujakosea.
Ile bill labda ingesainiwa. Sahii kuna vitu vingi sana vingekuwa vinatuumiza. Na ile bill haingekosa kusainiwa kama hatungeenda demonstrations. Sisi hatukwenda demonstration kuua wala kuuawa.
True.
Lakini wale waliokuwa wanapinga demonstration ndio waliofanya mpaka watu wakafa.
Exactly.
Eh? So saying no haikufanya watu wafe. Lakini wale walikuwa wana oppose, ni kuoppose, wale walikuwa wanatupinga. Wale wanapinga ile no yetu, wanataka ile yes yao, ndio wakafanya watu wakafa. So actually mimi I'm going to blame the yes.
Okay.
Andika hiyo mahali. Takusaidia mwakani.
Blaming the yes. Okay. So unajaribu kusema ukisema
Okay. Mimi sikupingi. Oh.
Harry ongea. Harry ongea.
So, oh, okay. Ukisema no. Does it mean kwamba ukisema no umejiwekea boundary fulani hivi kwa maisha?
Shika mkono bro.
Big one.
Huh?
Shika mkono
Big one.
Nimeushika.
bro. Acha nitafute kitu hapa nisije nikakiquote vibaya. Mungu wangu, kiko wapi?
Ewe.
Kiko wapi?
Wapi hiyo kitu?
Hakiji. Sikiza nikwambie kitu kimoja, Harry.
Hakiji, haya sawa. Toka. We are listening.
Maliza kucheka niongee, maliza kucheka niongee.
Ni sawa, podcast ni yenu leo. Mimi acha niko hapa tunacheka tu leo.
In saying no, it shows how stable you are. Assuming I want to introduce you to something bad that will cost you very bad. To show that you are very grounded to your principles. You're principled. You know what you're doing. You're very strong and stable in your decisions and very wise in decision making. Saying no defines how strong you are, Harry. Eh? Nikija na kishisha mimi hapa sahii, nakwambia, "Awe bro, tuchomeke bro," alafu naambia, "Ah, mwanangu, siwezi."
Surely.
Wasemaje, Peter?
Bro, tukiingia kwa biashara no ni nyingi sana.
Si ndio? So okay.
Tukiingia kwa biashara
Eh?
Hata kwa hiyo sekta ya biashara,
ko no ni nyingi sana.
Hata kushinda yes.
imagine wewe sahii mtu aje akwambie sahii, "Bro, nataka Shalom Band mje, lakini jamaa mimi niko na 25,000 ama 30,000."
Hata kushinda yes. Haiendi.
Alafu kwa sababu assuming hamjapata gig kwa wiki kama 3 ama mwezi mmoja, si ndio?
Hatuendi bro.
So that shows how strong you are in your principles. You are like, heri nife njaa mimi, lakini kuliko nikaharibu jina langu. Yani mimi
Si nikaharibu jina. Jina nitaenda litengeza vizuri, lakini shida ni hiyo.
si ndio? Unajua kuharibu ni
At what cost?
Ni at
kuharibu jina, bro.
At
what cost,
Manake
what cost?
unaelewa?
watu wakisikia, "Ah, Shalom imeenda kucheza mahali na 30,000, ah, kumbe wako rahisi vile wale," unaelewa? So ni heri useme, "Ah bro, sisi heri tukose hii pesa, lakini hatuwezi enda haribu jina letu, CV yetu." So inaonyesha how grounded you are, how principled you are. And actually, for you to survive in this life, you should be very principled.
You have to.
Kwanza wasichana, kwanza nyinyi wasichana nyinyi, lazima uwe na principles ambazo jana niliwatch reel fulani jana huko hao American.
Yeah.
Nimesahau kuna ule jamaa fulani hivi ana host hizi comedy shows. American, Muamerika fulani hivi. Namsahau jina, kuna yeah.
Steve. Steve Harvey. Okay.
So yeah, ni huyo sasa.
Nilikuwa nakumbuka Steve, hilo la pili ndo sijui kulitamka, ndo sikuwa sitaki kuwa na kiherehere.
I got you. Got you. Got you.
Sema Steve Harvey, nikaamua ndio nini hiyo?
So there was a girl alienda kwa hiyo show yake.
Ni upi huyu?
Ni yupi huyo?
There was a girl alienda kwa hiyo show yake. That girl is 28 years old and she
Eh. Eh.
Okay.
said she's a virgin.
Eh.
She's a virgin.
28 years.
Yeah, and she's a virgin and she was asking Steve
Miaka 20.
na nane
Na nane.
How strong? In this world.
na nane juu, bro.
How strong is she?
Very strong. So imagine she was asking Steve like
Huh? Turudi kwa wazazi. Turudi nyuma tuangalie how strict are the parents.
Wazazi wako very strict.
You're right. You're onto something.
Hata mbali na kuwa strict, maybe msichana mwenyewe ako na principles zinamguide vizuri na ako maybe tunaweza sema pia ako spiritual.
Send.
Lakini yeye alikuwa anamuuliza Steve, alikuwa anamuuliza Steve kwamba what is the right age,
Hata wewe wako spiritual, lakini wewe.
Yeah.
what is the right age for a woman not to be virgin, and how can I put it to a man that, man, I'm a virgin at 28 and I'm not going to do this thing until marriage? Unajua watu kwa show nzima walipigwa na butwa.
Sasa fikiria sasa venye watu show nzima hata kumaanisha hata ile show kuna wamama, kuna wababa. Sasa kama wababa walishangaa.
Steve mwenyewe alishika magoti. 28 years you are a virgin, man.
In this world of today.
Akamwambia congratulations. So yeye alisema kwamba ilibidi a step out of relationships for her to be virgin. Ilibidi a quit relationships kwa sababu mwanaume anasema, "If you want to prove that you love me, open those legs."
Yeah, juu wanaume nao.
Which is crazy.
And most of us we are that.
Which is very crazy.
It is crazy.
Unawacheka na kejeli wewe.
Huyu.
Wamaanisha nini, Harry?
Ah, sina cheka tu vile nasema ni crazy. Na ni kitu ndo iko.
It's very crazy,
It's crazy, but hivyo ndo inafanyika.
True.
Ah, hivyo ndo iko yani.
It's crazy. It's so crazy.
Mpaka imezoea, mpaka I think hata ladies wamezoea tu.
How?
Let him to
Okay, so
Wengine hata wanaomba.
prove to this man that I love him.
Cool.
Acha nimpe.
Yeah.
Yeah.
So this girl was like, "I had to quit my relationships. Some friends abandoned me." They were like, "Yo, wewe unajua nini?
Hujui nini?
Hujui chochote, hii cycle yetu haikufai." So she had to risk her life and just fight alone.
Yep.
And she's still virgin, fresh.
Fresh.
Ah, that girl namuombea tu apate kijana amuoe.
Now listen. Si ndio?
Alafu kijana sasa muacha. Jitakuwa si fiti kijana amuoe.
But imagine miaka 28.
Wajua men can do that. Wamuoe ili ndo akule hiyo kitu.
See, people are malicious out here.
Men can pretend.
Hey! That's another hiyo.
Na anaweza enda hata kwa wazazi.
Wanaume.
Anaweza
Akasema
Ili
fika kwa wazazi.
you are the woman.
aonje tu yani.
Anaweza enda introduction akafanya kila kitu.
Aonje tu, afa akishaonja ashaenda.
Ehe, ni hivyo.
Na akule hiyo kitu. Mwanzo kama udemu ni mali safi.
Ndio ukisema sijui I'm 28 and what not, ni anasema, "Ah, mi hapa nili do something." But I agree with your point because hata siku hizi I've seen a lot of women come out as celibate. So celibate,
Uh-uh. Celibate ni nini jamani? Hebu tuelezee, wewe usichanganye bwana.
Ujue celibate nini? Waeleze.
Sijui.
hata nilikuwa naeleza kwa sababu yako, lakini because you are good.
I'm good with that.
Ah, we Harry, acha kuniangusha wewe.
Mimi nafanya research bro. Ah, okay, eleza, eleza. But mimi wacha nikwambie, since I started this thing
Hii ni nini hii?
Exactly.
of podcasting bro, mimi nikiingia kwa mtandao nikiona anything yenye imeongelewa kwa video yote, lazima ukiangalia kwa comments kuna what is
Eh.
Kuna mtu amesema,
this nini, kuna mtu ameuliza, lazima nifuatilie bro. Kuna vitu lazima nifuatilie.
You are a good one.
Asa mwajaribu.
Naelewa, sikutaka vitu zingine ziongelewe hapa na mtu nimuite akuja hapa
Alafu
Ah, yani ngoja, mwajaribu kusema mimi ndo, yani mwajaribu kusema siko
alafu aongee kitu nibaki. Na sasa nivumilie kitu yenye
Watch more YouTube, watch more YouTube.
serious. I do.
kwa sana kwa mtandao, mueleze ni
Watch more YouTube.
Okay.
Okay, so celibate, being celibate is choosing to stay away from sex for a period of time.
Oh wow.
You understand?
Thank you.
Yeah, period sijajua. Mimi nilikuwa naona watu wakiwa hivyo wanaweza kuwa milele.
Ah, iko ya milele, lakini wengine wanajiwekea limit.
Ah, sasa limit ya nini?
For example, vile unasema, maybe anasema, say naingia campus. For these 4 years, I'll be celibate. You understand? Some, yeah.
Campus.
Because you're over 18.
Na swali hapo.
Right? You're over 18 and you have the freedom to choose whether to have sex or not.
Sure.
Fanya hiyo kitu ukiwa high school.
Exactly.
Campus huwezi.
High school.
Na campus waweza bro, waweza abstain vizuri sana.
Campus.
Oh, ku abstain. Nilikuwa nadhani, eish, I was shocked.
Bro, unaweza?
Mimi naweza bro.
Sawa. No problem.
Unaongea ni kama waona nikipewa bro.
Si unaweza, si uko enda huko campus bro, watu kama sisi hatujajaliwa kwenda huko.
Ah. Mi naweza bro, si naweza navifanya tayari.
Unajua campus kule at least si tuko home, tuko na makazi huko, tuweza jisumbua na vitu.
Utajuaje?
Campus uko shule tu.
Yeah.
Kule niko busy na masomo bro, na
Ba, wapi
Dema.
hustle.
wewe? Time nyingi mko free. Uko busy na
Ah, mi siko free.
You guys have
masomo gani daily unaona?
Bro.
normalized lying on this podcast.
Okay. Uko busy na masomo but daily unachangamana na hiyo jinsia bro.
Bro, check celibate, celibate.
So celibate. Some people choose to become celibate just out of choice.
Celibate.
Ye hajakuwa na heartbreak or what not. Na kuna ule mwingine amesema, "Hey, in this world nimepitia mambo mengi and I've seen that hii kitu ya relationship say it doesn't fit me well.
Yeah.
Let me give myself time," which is okay.
Very.
Ndio maana nasema, so what was my final point? Like, that is an example of saying no because the society has normalized. Juu kitambo ilikuwa ukifika kama ni hata ilikuwa ingoje 18. Wewe bora tu umefika ile tu aje ile stage. Adolescence, you are ready for marriage, you understand?
Yeah.
But ukileta ule mtu wa kitambo sahi kwenye community ya leo kuwa celibate, atakuwa like, "Hey, wasichana ni kichwa ngumu, ati mtu ako 30 ako celibate, ati 28 celibate, that's so wrong, that's not being a woman," you understand? Which now that is against the status quo. You understand?
Yeah.
Another thing is, let's take an example of a man and a woman in the world of today. Mwanamume ambaye ako 40, let's say a man and a woman, both of them are at 40 years of age. And the guy is, The guy is not learned but has a kid. And the girl is well learned but doesn't have a kid. Who do you think will get more flowers?
Ebu, pardon your point, pardon your point.
We have a man and a woman, both 40 years of age, right?
Yes.
In the society of today. The guy is not learned but has a kid and is rich.
Yes.
You understand? And the girl is learned but not married.
But not married.
But well learned, akona PhD.
The guy is married.
She has a very
The guy is married.
Yeah.
The poor guy. The rich guy.
The rich guy is married.
Unlearned.
And he's not learned.
He's not even married. He just got a kid out of wedlock.
Yeah.
Let's assume.
And he's rich.
And he's rich.
And he's rich, but not learned at all.
And he's not
But the girl on the other hand is learned, rich equally, but no kid.
Hajaolewa, no kid.
In this society of today, who do you think will get more flowers?
The guy, I think.
Exactly, which is wrong. Which is wrong.
Ati the guy will get more flowers.
Yeah, because he has a kid.
Exactly. You are coming.
Bro, sahi acha nikwambie.
Cook.
Kwa kitambo ilikuwa shida sana. But sahii watu wameweka mbele familia. Unajua kuna hii sehemu ya kwa society wa Giriama kuwa ukidedi bila mtoto utazikwa na nini wajua?
Mgomba ama
Si mgomba, kuna mgomba, kuna mwiko, kuna kinga cha moho.
mkone, sijui.
Umeelewa vitu kama hizo.
Kinga cha?
Kinga cha moho. Kinga yani kitoleo kwa moto kizima usikwe nacho.
Nakuelewa bro, ni visual kabisa.
Unanielewa? Hivyo kama huja so sahii kuwa na watoto ama kuwa
It's something noble. Like and that is the problem of today's society. But I'm happy because watu kama hawa kina celibate sasa they're changing the narrative. You understand? Manake sasa utaambiwa, you know this guy hajasoma lakini imagine ako na mtoto na ako na pesa, but the girl utasema, huyu amesoma lakini ana mtoto. Hajazaa. Imagine ako 40 na hajazaa.
Hajazaa kwa sababu hujaacha, unaulizwa sahii ukikufa utaacha nini?
Unaona? Exactly. So people view marriage as an achievement. Which is wrong.
Yes.
Marriage is not an achievement. It is not. It is not an achievement. It's something we desire. It's something I desire to, but it is not an achievement.
Kwani ni achievement kwako bro? Tuseme sahii umeoa.
Sikiza nikwambie.
Ama how do you find success? Success kwako wewe? How do you define it?
Mimi success
Hapa ifike time useme mimi niko success sasa yani maisha yangu yako
I think
mimi what I know about success, what I know about success is success is not being rich.
sawa. Ni nini?
Success is being contented with whatever you have and having peace that comes out of whatever you have.
Okay.
That is a
So
For you.
that's because unajua why am I saying that?
hapo ukifikia hapo utasema mimi nime succeed.
There's a lot of people outside there that got a lot of money, big cars, big houses, apartments, lands, but they don't have peace. So they succeeded wealthy wise, but they don't have peace. There is a Nigerian guy, I watched it from a movie actually.
Unawatch Nigeria?
I watch a lot of movies. I do varieties. I'm an actor myself.
Hakuna shida kuwatch Nigerian movies bro.
Thank you. So huyu jamaa like huyu jamaa alikuwa na kila kitu. Lakini like hakuwa anapata ile amani ya moyo, amani ya akili kwa sababu kuna vitu ambavyo vilifanya ule utajiri wake ulitokana na vitu fulani, unaona. So amefanikiwa, ana hela na magari mengi sana. Lakini yeye sharti lake ilikuwa ni alale kwa kokoto. Kitanda chake ni kokoto. Kwa room yake yani kuna section ni kokoto zile nyeusi zile. Sasa analala hapo.
Bila kitu yote kutandika.
Ndo sharti lake. Haui mtu afanye chochote, lakini sasa ile kitu haimpi amani, maanake you have everything but upate usingizi mzuri.
Yeah.
Naona. So huyo akienda kule nje amefanikiwa, watu wakasema ana mashamba huyo na magari, alifanikiwa yeye.
So huyo sasa alitafuta kwa njia nyingine huyo.
Lakini mimi kwa upande wangu mimi kwa upande wangu mimi mafanikio bro, si kwa sababu eti nimeenda campus nimepata degree ama si kwa sababu niko tu,
Kwa hivyo wewe sahii kuoa si mafanikio kwako.
as long as katika ile ndoa nitakuwa napata amani, hilo ni fanikio.
Okay. So unaona venye umesema ndoa ni achievement.
Lakini nikiwa kwenye ndoa bila amani nitakuwa sijafanikiwa.
Kuna watu wanaichukulia juu. Niliona swali ilikuwa kwa popped, how venye mtu anaweza define success. Yeye akasema kuwa nikifikia time kuwa nimeingia kwa nyumba, nimefunguliwa gate na nimeingia kwa nyumba na gari yangu, and then my kids wanakimbia mbio, wanasema daddy, alafu pale nyuma yao kuna a beautiful woman anawaniangalia akismile na watoto wangu wananichukua bag.
You know, ultimate dream. Oh, good.
So yeye akifikia hiyo point hiyo atasema
Oh. Mm.
Atakuwa successful.
I've succeeded everything.
But I think success is how you define it.
Unaelewa?
You understand?
So ni kutegemea na wewe success yako ni vipi.
Exactly. Kwa sababu mtu kama huyo most probably amezaliwa from a rich background. So vitu kama nyumba hazimjalishi. But if you're coming from the shacks or the rocks, like some of the right.
Yo. Masho nayo ni shida kwetu.
Yeah. You know.
Ndio.
Houses are a big thing. Houses are a big deal.
Yes.
Money is a big deal.
Elewa. Ah.
For some of us, for example, if I can be able to book like a trip to Dubai, like anytime without like listen, listen.
You know, I don't blame you. You are a woman.
Mi acha nikwambie, bro,
That mentality.
I don't think mentality
nikifikia time ya kuwa naweza tumia pesa na isiniume.
without like budgeting or whatnot. I feel like I'll have achieved my whatever because I didn't have that growing up.
Hapo niko fresh.
You understand? So that is my definition of success.
Assuming now you have everything, but you don't have a kid now.
Everything but no kid.
Yeah.
But is a kid.
And you desire to have a kid.
I did.
Kidi hata hayuko kwa sababu gani?
Have I chosen? Am I
Ni
No, it's not your
childless?
siwezi mpata ama ni nini?
choice. It's not your choice.
You don't have a choice.
Yes.
Okay.
Or hata utasema mambo ya kid ni ya Mungu. Utajitetea hapo najua.
Which is the truth.
Kila kitu ni cha Mungu.
Now, assuming now wewe uko na everything, lakini actually I have a friend of mine mwenye ako kwa hiyo situation. Ako na everything, lakini hajawahi pata true love yenye anaweza sustain.
Basi hana everything.
Hayuko na everything.
Unaona? Yaani yeye ana pesa yani.
Is that everything?
Ndio nakuuliza atakuwa ameshafanikiwa huyo.
Hapo siweke everything.
Hana everything.
Kama
She has nothing.
Atakuwa amefanikiwa. Atakuwa amefanikiwa huyo.
Ah, hajafanikiwa.
Bado, bro.
So hiyo withdraw statement ya money is everything. Yeah.
Listen.
Bro, acha nikwambie. Okay.
Listen.
Mimi sasa siwezi sema.
Money is not everything. Let us check it tena sahi.
Uliona huyu jamaa ake, uliona huyu jamaa.
Mi sicheki tena.
Uliona huyu jamaa alisema akuwa mimi sasa natafuta pesa mpaka niwe nayo pesa iwe nyingi ndio niwe naweza ambia watu money is not everything.
Exactly. Listen, acha nikwambie kitu. I was actually watching a podcast by acha nikwambie, these people who are saying ati money is not everything, money can't buy happiness.
Niniwe nayo mwanzo ndo niseme msemo. Lakini kwa sasa
These people are swimming in dollars every morning. They don't know what struggle means. You understand?
Naelewa.
I was watching a Nania podcast juzi.
I'm not against you finding money.
What's the problem?
What I'm trying to say, no, unajua ukishasema money is, unaweza kuwa na hiyo pesa yote, but unaweza kosa kitu kimoja ambacho kita, kwani hujasikia wimbo wa yule
Sijasema
So acha nikwambie hivi kijana, you'll rather be suffering hapa but ukuwe happy.
alikuwa tajiri tena mwenye mali nyingi? Hujasikia huo wimbo?
Ni hivyo sivyo?
na happy ama ukuwe rich and broke.
Ah?
Bro, I don't want to be rich na nikuwe nateseka na huo utajiri wangu. Sitaki huo utajiri.
Okay, so utajiri hatutaki wa kuteseka, lakini
Welele.
Ah, mimi
kwa
Unaona huyo anafanya ikue too bad. It's
Ikuwe too bad bwana.
sikia, mimi sieki too bad. Tuko na dimensions hapa tunagawa jamani.
Unafanya utajiri tuuchukie kwani?
Na tunaambia kila siku tunapambana.
Hapana.
Hi, bro.
Sikia, sikia Wanja.
Kwani tunapambania nini?
No.
Million dollar question.
No.
Nini tu why are we working, bro?
Understand my point. Understand my point. My point is, you know, that hard earning, your hard earning money.
Hard earned money.
Hard earned money, yes, exactly. Hiyo probably itakupa amani. Probably itakupa amani.
Okay.
Lakini mimi naongelea hizi shortcuts hizi. Mimi sitaki huo utajiri ambao
Okay.
Sawa, watu wa shortcuts yao tuweke kando, bro. Tuweke kando.
Okay. Let me be the devil's advocate here. Because nimekuwa nikiomba God, I need a rich guy, because my God is a generous God. My God gives me the desires of my heart, if that is according to his will, right? And that God brings that guy to me. Rich, everything, everything. So now because I didn't lalia that money.
Do you know the meaning of shortcut in our context?
Listen, that's how you didn't contextualize. Because that too is a shortcut.
Kama Harry ameelewa, wewe nani usielewe wewe?
Umeelewa?
Yo bro, kwani I'm that dumb, bro?
Are you?
No, bro.
Ah, ananichokaza.
Sasa unanitumia mfano hiyo. Ati mimi nimeelewa, huyo asielewe, bro.
You have to be our example. You are the denominator, eh? Kama umeelewa, fine, we can move.
Kumaanisha nikielewa mimi watu muendelee.
We, wasahau ile ya sijui senti, sijui senti whatever ulivyoelewa mimi
Yeah.
Celibacy.
hiyo ya seli sijui whatever.
Oh. But sasa ulikuwa
The point is shortcut sikuolewa na mwanamume tajiri. Shortcut nini?
ilikuwa tunaongelelea before.
Yeah.
Okay. Okay, yeah.
Acha nikuulize swali wewe.
Ask.
What are your daily prayers?
My daily prayers. Okay.
Or what is that single prayer that you can't afford to miss every day?
I have to
Just one.
A single prayer. And I have to think of how I pray.
Mano.
You're thinking.
Listen.
Money, oh.
Lost generation.
Money. Every day when I wake up first, I thank God for life.
Give me just a single prayer. That your prayer inaitwangaje?
Achana na kuthank you. Achana na kuthank you.
Achana thank you. That your prayer item yenye lazima uiombee kila siku. Ni nini ambacho unakiombea kila siku?
Ni kitu gani nakuuliza?
I pray God for ease. I pray God for ease in everything I do in life towards reaching my goals. I pray for ease.
Harry, money. Oh.
Good life.
I pray for ease.
Because sometimes your wealth could be there, but the road, the mud, the mud.
I think now you're understanding me. You see? You're getting now my point.
So
Like, am I?
Yes. At least you've now come to my track.
Okay. Thank you. Ni kucheka. I blame the laughing.
Na ni Harry tu ndo shida.
ni sawa. Ni sawa, mimi sijaleta, lakini but it's good to say no, guys.
I knew, I knew.
Yeah, very good.
Niliona juzi video fulani ya msimanzi fulani anaongea na wasichana wenzake, anaongea, si iko TikTok. Ndo alikuwa anasema kuwa wa madem, sijui nasikia mko vizuri kusema no, you can say no to a rich guy. Mpaka nikaingia comment section nasikia wanaume ni hao watu wenye tunajua a rich guy
By the way, tuulize Wanja.
Is it
anaweza sema
Tuulize Wanja hilo swali.
nataka ni bell gani?
oh, no.
Harry, Harry, Harry. Tumuulize Wanja hilo swali.
Ni bell gani?
Can you say no to a rich guy?
Yeah.
Rich guy.
Yeah.
Oh, I'll have to. There's a variety of things I do to look for.
Just be straight.
It's
Okay.
Listen, siwezi kuwa straight kwa sababu gani?
rich.
My ultimate goal is not to marry a rich man. The man could be rich, but no values.
Oh.
I prefer a balance.
Okay. Thank you.
Have money, but
You're a good woman. Are you having someone?
made by God himself. You know. Kama amesema nani kwingi? Who are you? Who are you? Wewe ni nani?
Kata hiyo.
Nishawacha.
I need to see that reaction. Sasa kupata mwanzo. I need to see it. Guys, I'm a good girl.
Utaona kwa podcast. Ndio ndio watoto.
I'm a good girl.
She's a good girl.
I love a balance.
Yeah, you are.
Yeah.
Have the money, but also have the values, because I can't marry somebody just based off the money. What if the money perishes or there's no more money?
Thank you.
You understand?
Thank you.
But if we have the values, we can build a home. But if I'm dating to just have fun, values hazitakuwa za maana.
Wow.
But if
Women
Hiyo ni
I'm dating to marry,
of your kind are very rare to find nowadays. Very rare.
Oh, acha tutoke after podcast, after tuone kama itakuwa bado yuko hivi ama
well, thank God.
Kwa hiyo wasema hii,
Inaweza kuwa grace itakuwa imeisha.
ama Grace imeisha.
wasema kwa sababu ni mbele ya kamera ndo wasema hivi.
So
Imagine. Huh?
can we go to that game?
Do you have time?
We have time.
Yeah.
Okay. Aya, so guys, let me explain the game to you guys. Kila mtu hapa akona full stop, and then we have five segments, actually six. So segment number one is a name of a person. Segment number two, country. Number three, brand. Number four, Kenyan celebrity. And number five is food. And the last one is score. So this is how the game goes. Huyu Peter atatupatia a random letter, maybe letter A. So ukipewa letter A, you write everything starting with letter A. You understand? In 30 seconds.
Anything.
Anything.
Thank you.
Bora ikuwe inaanza na that specific letter.
Hata kwa score.
Name.
Ah, kwa siku huariki bro.
You can't be that dumb.
I'm sorry, bro.
We know you are, but not this far.
Okay.
Bro, umeniangusha lakini.
Nimeenda zaidi.
Umeenda sana. Umeenda sana.
Yo, hapana. Okay.
So in 30 seconds. So tukiambiwa start, tunaanza.
Ah, facilitator.
Ako wapi huyo game master?
So Peter, game, Peter.
Ama Peter aonekane kwa kamera kidogo hata.
I remember 30, it's 30.
Nazi.
Hey, unataka kuwa nani? Anonymous.
So yeye ndo anatokea hiyo time pia.
Eh, na kutuambia hiyo letter.
Sasa. So
Lakini mwenye ana facilitate ni Peter. Alikuwa hataki kujulikana.
okay, let's do it, Peter. 1, 2, 3. Start with letter H. Harry.
Wewe Harry. Harry tosha Harry.
Toa mkono. Asanteni sana.
Lakini nimeandika vitu vyangu mimi. Wow. Twende nalo.
H H
Haya, anza. Name
Name Harry.
Halima.
Harriet.
Okay, 100. Country?
Why?
Eh?
Why?
Ni Hawaii, umepata wrong.
Ni Hawaii ama ni Hawaii?
Mimi nimeandika Hawaii. It's Hawa, not Hiwa.
Ai! Ni Hawaii, si Hawaii.
It's Hawaii.
We, Google hapa facilitate.
Okay. Ni nini? Ni nini?
Ni Hawaii, Hawaii.
Si Hawaii.
Si Hawaii, ni Hawaii, bro.
Ni Hawaii.
Mimi ni linguist bro.
Ah, ah, ni Hawaii lakini bro.
It's her. Eh.
Si huu, si huu.
Sawa jamaa.
Lakini si bora iko na H.
Eh, nimepata.
Eh.
Lakini hakuna country inaitwa Hawaii.
Lakini sawa.
Ukienda Google utapata Hawaii, utapata Hawa.
Utapata Hawaii ni Hawaii.
Sawa, twende nalo.
Sasa mimi sijaweka hiyo. Mimi yangu ni nchi ni tofauti.
Aya, brand.
Kwa hivyo na mia yangu bwana.
Okay, inchi.
Nchi ni Hungary.
Okay, you can
Au sio? Au sio?
Yes.
Yes. Sorry.
Yes.
Sorry.
Umefikiria bro? Mimi nimeandika Harvard Ambassadors.
Brand. Hii ni brand gani? Au ni sawa?
Harvard Ambassador.
Hata nisibishane. Brand Hermes.
Mimi yangu nimeandika Hama.
Hama.
Yeah, exist hiyo yako.
Magari.
Oh.
Oh, okay.
Yeah.
Kenyan celebrity?
Nimemkosa.
Ah, sina hata mimi.
Nimemkosa wa H.
Hakuna wa H.
Food nimeikosa.
Halua. Halua si ni food?
Halua is si food.
Ni nini? It's something
Halua ni food.
Halua ni drink.
edible.
It is something edible.
Halua si drink.
Ni drink. Si drink.
Halua si maua.
Inakaa pinkish. Halua si drink, ni food. So ukikosa ni zero, tukitie ni 50.
Sasa mimi niko na 200. Maana hii moja umeninyima hii moja.
1 2 3. Mimi pia nimepata 300.
Mimi yangu ni 3. Nanionea nyinyi.
Hakuna huwai baba.
Wewe hakuna uhai, alafu mmetie moja ni 50-50 nyinyi.
Tumetie gani?
Wapi?
Si
Ni hiyo Hawaii, huo ni wrong. Hakuna huwai.
Oh.
Haya, tuende nalo hivyo hivyo.
Ah, tuende Leta ingine kijana.
Wewe cheki, leta zenye zina make sense nawe.
Leta leta nzuri basi.
From the count one, two, three, letter W, guys. Asanteni sana kwa kushiriki.
Wewe, toa mkono Harry hapo. Toa mkono. Wewe.
Haya.
Mnabembia hivi.
Name?
Wema.
Eh, usifanane na mtu. William.
Winnie.
Okay.
Okay.
Country?
Country.
Hamna.
Westland.
Westland country ya wapi?
Westlands hakuna.
Hakuna Westland.
Westland ni place. Ah. Country.
Washington.
Wa? Ah, Washington ni country kweli. Ni jimbo.
Washington pia ni jimbo pia, eh.
That's not a country. Hiyo ni jimbo.
Hiyo wanahitaji kwa zinaitwa state.
Sawa.
Eh.
Okay.
That's not a country.
Fine.
State. Yeah, hiyo tumekosa sote.
Brand?
Brand nimekosa mimi.
Wang.
Ngoja. BMW.
Hiyo imeanza na B, bro. Ah, brand pia mimi nimekosa.
Ama ni WBM.
Ah, sawa.
Brand pia mimi nimekosa.
Brand nimepata. Kenyan celebrity?
Winnie Kwambox.
Waweru Mburu.
Wololo.
Oh,
Wololo.
Food wali, food wali.
Food wari.
Waru, waru.
Wali.
Wali bwana.
Wewe vipi wachukua yangu
Wewe na wari mimi na kuku.
Wali.
Wari.
Oh, mimi ni wali. So niko na 300 hapa.
Yes.
One, two, three,
2, 3, 300 bwana.
Wewe ni 300. Washington si country wewe.
Washington si country.
Two, three. Oh, ni sawa, ni sawa.
Andika 300 hapo.
Ai, nampokea.
We.
Zilikuwa ngapi? Okay, bado mbili I think, leta mbili. Ama ilikuwa tunamaliza pepa yote?
Ah, si yote.
Okay.
Ah, tunaenda. Kama bado kama 3 more.
Oh, sawa.
Twende nalo, twende nalo, twende nalo.
Ah, twende Peter.
Okay, count of one, two, three. Letter K, guys. Ah, thank you.
Wewe, acha kufikiria.
Hari, wallahi,
Imeisha.
Bado leta moja nimalize kuandika.
Sawa, nahitaji tu
Haya. Name?
Akenya.
Hiyo ni exam ile irregularity hiyo.
Plagiarism.
Hiyo ni exam ile irregularity hiyo.
Yes.
Haya.
I love how we just get your answers like hata ufikiri just blank and they come. It's fine.
Hapo kwa name sikosi.
Kelly, Kenya.
Okay. Country?
Country Kenya.
Kazakhstan.
Nimekosa kabisa.
Kazakhstan.
Kazakhstan ni wapi?
I don't know, but it's a country.
Kazakhstan ni Where?
Where?
I don't know. It's in Asia.
Afghanistan somewhere.
There's
Afghanistan
Afghanistan ama ni Kazakhstan?
Kuna Afghanistan na Kazakhstan.
Iko ni Ni Waarabu Waarabu.
Kazakhstan.
Asia, iko Asia.
Twende nalo, tumempa.
Brand?
Kebs.
Kappa.
KC.
Okay.
Ndio hii hapa.
Kenyan celebrity?
Nimemkosa.
Kabahanye.
Kabahanye ndo nani?
Kibe.
Andrew Kibe.
But it's Kibe. Si anajiita
Hapana, ni Kibe.
Amepata ama Kibe.
Eh, Kibe.
Ngoja, mi swali langu ni huyo celeb lazima awe, si pia mi ni celeb. Maana mi naandika Kida. Mi ni celeb.
Let's define celebrity.
The celebrity.
Najulika mimi. Followers.
Hata nimekosa.
Anakujua mimi tu na
Sasa si at least wanijua.
Sisi hapa kwa
Ngoja nikuulize swali mimi.
Ngoja.
Tulia.
Let's define celebrity.
Tulia wewe. Tom Mboya University wananijua.
Ah, bro.
Mafanzi wa hapa
Yo, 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 yo. Bro, kama umeandika kakidi akida hapa umekosa. Mimi nimemkosa hata namkumbuka sasa hivi. Hata ningeandika kabugi.
Najulikana jamani.
Nimeandika kabugi bwana, sawa sawa.
Kabugi.
Eh, food.
Food kaimati.
Kukumba.
Kale.
Oh.
Kuku.
Kale ni sukuma.
Nilikuwa nafikiria.
Ni kel sasa wewe, si kale hiyo wewe.
Ni kale.
Ni kale bro, Kiswahili 1 2 3 4.
Sasa mimi si nimepata 500.
Ah, usi 500 bro.
Mwantoa ya kida. Sawa, sasa niweke 400.
Toa ya kida.
Hata sikuwa nimeandika hiyo kitu.
Tulikuwa umejiweka wewe ndio Kenyan celeb.
Nilikuwa nataka kuandika ndo akanitoa.
Hebu be for real, be for real.
Peter ya mwisho
In future.
Oh, yeah.
ya mwisho ama ya
2030 utakuwa celeb.
Mm.
Tu za mwisho twende.
Two, okay.
So from the count of 1, 2, 3, letter M. Asanteni sana kwa kuja.
Hamna kitu Harry.
Hari.
Oh, Mozambique.
Asanteni kwa kuja.
Yes. Ah.
Okay.
Hii country nimeandika nimefikiria nikaona si country. Ama Miami ni country.
Si Miami.
I can't.
Si country, Miami si.
Si country. Ndio maana nimefikiria nikabidi nibadilishe. Ndio nimeandika state.
Aya. Name.
Maina.
Mali.
Maureen, Maureen, Maureen.
Country.
Mozambique.
Morocco.
Madagascar.
Very good. Brand.
Mazda.
Yo, sina.
Mazda.
Una. Fungua tuone.
Siwezi copy.
Fungua tuone.
Sina.
Yes.
Una akili wewe.
Right. Kenyan celebrity.
Kenyan celebrity Mamito.
Mi sina mazee.
Marua.
Una.
Hauna.
Marua?
Eh, Diana Marua.
Marua nani? Ni Marua ama ni Maura?
Marua.
Ha?
Marua.
Huo demu wa nini?
Ni Marua.
Ni Marua.
Bade Mabati.
Wa Ndio umeandika hapo?
Ni Diana?
Eh.
Si Marua.
Si ni Marua? Ni Marua.
Ni Marua.
Marwa.
Ndio hiyo Marua.
Spellings.
Si ndio hiyo Marua? It's okay kama hauna, it's fine.
Sina.
Sijali. Basi mimi naona leo
You'll be fine.
naona niko na food mala.
Food.
Mua, mua.
Mahamri.
Yaani nilikuwa najua mtakuwa ameandika bahari.
Eh.
Mua. Mua.
Na ni mua, si mua. Wewe ni makeup artist.
Mua.
Mua.
Mua ni makeup artist. Ya kukula ni mua. Lakini it's fine.
Mua, mua ule wa kugogoda.
Benefit of the doubt, it's fine.
Twende ya mwisho Peter. Usitupe basi nini.
Kala kigoli mimi ha.
Okay.
Haya. From the count of 1, 2, 3, letter A.
Mbona umejam?
Kosa kitu na sipo. Nenda ya mwisho. Yeah.
Kuna moja nimebadilisha nikaona tutatai sana. Haya, twende.
Mbona unasoma wenzako?
Na ni country. I know, I know.
Atende.
Okay, name?
Amir.
Austin.
Adam.
Good. Country?
America.
Ndo nimejua nikachange. Angola.
Australia.
Good. Brand?
Nimekosa.
Amani.
Ha?
Nimekosa tena.
Amani? Armani.
Amani ni brand gani?
Amani.
Brand ya nini?
AR ya nguo. Amani AR A Adidas iko.
Ah, kumbe kuna Adidas.
Amani. Kenyan celebrity?
Akothee.
Awinja.
Andrew Kibe.
Awinja.
Eh, nimejua umesikia.
Amenisaidia maana nilikuwa nimepotea.
Nilikuwa nakuandika hiyo.
Awinja. Awinja.
Food.
Hapo.
Achari.
Hata nimekula. Hujata hapo ni wewe.
Nimekosa ndugu zangu, nimekosa. Yaani nimesahau kabisa. Patia 300 yangu.
Aya. Tumefunga game.
Meisha.
Aya.
Totals.
Total.
Wow.
9, 14, 17, 21.
800, 1200, 15,
11, 16. Ndio wa mwisho.
18.
Shafunga chapter.
Nashuku maths yako, hebu leta.
Bro.
15, ni 1800 jamani.
Haukuwa
Ndio hiyo.
1600.
Ni legit.
Legit.
2100.
Sawa. Wewe ndo mwenye game.
Period.
Na wenye game hata hizo leta amempa Peter, alikuwa
Eh.
Eh?
anazidiwa tayari. Nimetufoji.
Maana wameenda njama kule nje.
So guys, thank you for joining us.
Surely. Thank you for watching.
This is Tukutane. We'll see you in the next episode.
Bye.